Mtazamaji wa Lokoma TV, hapa ni Karume katika tawi maarufu zaidi la klabu ya Simba. Hapa ndipo wanapopatikana Simba Unstoppable, na leo hii ni tukio kubwa kabisa la hamasa, sehemu ya kuchangia damu, kuchangia Watanzania wenzetu ambao wanawezekana kuwa na uhitaji mkubwa sana wa damu. Mashabiki wa tawi hili pamoja na uongozi wa klabu ya Simba, afisa habari Ahmed Ali amekuwa sehemu ya kutoa nguvu na sapota kubwa katika hatua hii ya kuchangia damu. Aliye mbele yangu hapa kwanza namuona kabisa Simba Sports Club Simba Day 2023 mnada Kibegi. Lakini chini wanasema Simba yangu nguvu moya, unyama mwingi mwaisa, shughuli kubwa.
Bana, kuna mwamba huku pia ya Fabrice.
Alafu huku kuna mwamba Fabrice Ngoma, karibu Simba. Bana, huyu ni sehemu ya watu ambao wanatoa hamasa kubwa kwenye tawi hili hapa. Ukifika maeneo haya Karume sokoni unapata kuzungumza. Huyu bila shaka ndiye ambaye anasimamia mawasiliano ya tawi la Unstoppable hapa Karume. Kwanza jina lako nani?
Ibana, naitwa Shebi Junior ama Shabani Shengwatu, ni afisa habari wa tawi la Simba Karume Unstoppable, na leo tupo maeneo haya. Nafikiri shughuli imeonekana, zoezi ni uchangiaji damu, ni hamasa kuelekea wiki yetu ya Simba, lakini kikubwa sio kuelekea tu wiki ya Simba, bali kikubwa ni kurudi kwa jamii, na tunasema ukichangia damu unaokoa maisha ya wanadamu, ama ukichangia damu unaenda kuokoa moja kwa moja maisha ya mama na mtoto. Kwa sisi kama wanakarume na wanasimba tumeonelea ni bora turudi kwa jamii, tufanye mambo ambayo yanakwenda kuinufaisha jamii moja kwa moja. Mojawapo mambo hayo ni kuchangia damu, kwa sababu hakuna kampuni wala hakuna kiwanda ambacho kina uwezo wa kuzalisha damu. Damu tunazo sisi, na sisi ndo tuna wajibu wa kuja kuzitoa ili damu hizi ziende zikawasaidie ndugu zetu wengine ambao wanahitaji.
Mpaka hapo hata ambaye hayupo Dar es Salaam ameshaelewa kwa nini hapa leo kuna tukio kubwa la kitaifa ambalo linaongozwa na klabu ya Simba, na hili linaashiria nchi nzima damu inachangiwa huko kote ambako tawi la Simba lilipo, na hata wale ambao sio mashabiki wa Simba amewakaribisha waje kuwa sehemu ya mjadala. Asante. Pili ni kwamba hivi timu ipo Turuki, hakuna sifahamu, lakini kumekuwa na maneno mengi hapa katikati, hasa wakati ambao nyinyi klabu ya Simba mnaelekea kwenye kilele chenu tarehe 6 mwezi wa 8. Moja, jezi nambari 20 ambayo uongozi wa klabu ya Simba akiongoza Ahmed Ally alisema mmeistafisha. Imeonekana Uturuki ikiwa imevaliwa na kitasa kutoka Cameroon, Che Malone. Lako ni lipi hapa? Hamjaistafisha au mmeistafisha? Imechezwa kwa dharura ama kuna nini?
Ibana, kwanza binafsi naamini kwamba inawezekana ikawa imechezewa kwa dharura, lakini kingine mimi naona hata kama labda tusipostafisha jezi namba 20 ni sawa, kwa sababu yule mwamba Che Malone, yani hata kama labda ndio kiongozi wa Simba anakuja kwamba anataka jezi namba 20 halafu mweleo umetundika kwenye kabati, sidhani kama kuna mtu ambaye angepata ujasiri wa kumzuia yule mwamba asivae ile jezi, japo tunaweka mabano kwamba lolote linaweza kutokea. Jezi namba 20 inawezekana ni dharura kwa sababu ni pre-season, kwa sababu tuliona wachezaji waga navaa jezi ambazo sio namba zao kwenye pre-season. Ila kikubwa kwa sisi wana Simba ni wasikivu na tunaosikiliza zaidi uongozi wetu. Kama watasema tunakwenda kuistaafisha jezi namba 20, tunasema ni sahihi, lakini kama watasema tunakwenda kumpa mwamba Che Malone jezi namba 20, tunasema ni sahihi, kwa sababu tulimpatia heshima yote Mkude. Ulejendi wake ndani ya Simba hauwezi kuondoka, ila asipozingatia heshima atakwenda kuvunjiwa heshima mchana kweupe, kwa sababu football ni mchezo wa wazi. Sisi kama wana Simba, wapenzi mashabiki, kazi yetu ni kuilinda na kuipigania brandi ya Simba, kwa sababu Simba ndo furaha yetu sisi. Sasa akitokea mtu mmoja ambaye anakwenda kuichafua brandi ya Simba wakati sisi tunamheshimu, tunasema hatutokubali na tunakwenda kumvua kile cheo cha heshima ambacho tulimvika, tunabaki wenyewe na heshima yetu. Walishapita watu wengi ambao tuliwaheshimu, matokeo yake walikwenda kuvunja ile heshima, na sisi tunasema tunawakataa. Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye amehudumu ndani ya Simba kwa zaidi ya miaka 10. Nafikiri binafsi toka naanza kufuatilia zaidi mchezo wa mpira Nilimkuta Jonas Gerard Mkude akiwa dimbani anasakata kabumbu. Lakini kikubwa zaidi, naipenda zaidi Simba kuliko mtu mwingine yoyote. Tumeona kuna baadhi ya video clip ambazo zilitambaa kwenye uzinduzi wa ama kwenye kutambulishwa kwa mchezaji huyu. Tuliona Jonas Gerard Mkude anapewa panga anakwenda kumchinja Simba. Ni kitu ambacho si kama wana Simba kwanza hatukupendezeshewa nacho, kwa sababu mtoto wetu ambaye tumemlea wenyewe leo hii tunakwenda kutukanishwa na kijana wetu ambaye tumemkuza sisi, tumemfanya leo hii aonekane kwamba kwesi Mkude ni mchezaji wa mpira. Lakini tuwaambie tu kwamba walifanya comedy kwenye kumtangaza Jonas Mkude, kwa sababu hakuna mwananchi hata mmoja ambaye ana uwezo wa kuchukua panga akaenda akamchinja Simba. Tukisema tuwakusanye Yanga wote duniani, tuwakabidhi kila mmoja panga, tuwapeleke mbugani, hakuna hata mwananchi mmoja ambaye ataweza kwenda kumchinja Simba. Yaani useme ukamchukue engineer, ukamchukue Alikamu, ukamchukue Priva na wananchi wote tuwakabidhi mapanga kila mmoja, hakuna hata mwananchi mmoja ambaye ataweza kurudi hapa akiwa na kichwa cha Simba. Unapomzungumza Simba ni mnyama mmoja ambaye kwanza sio rahisi kumsogelea, lakini cha pili ni mnyama ambaye hanaga masihara. Ukimshika sharubu, kinachotokea nafikiri utakwenda kusimulia. Kuhusu jezi namba 20, tunasema tunamheshimu Gerard Mkude, lakini tunaheshimu na tunaipenda zaidi klabu yetu ya Simba. Na yule mwamba alionekana amevaa ile jezi namba 20, ameifanya jezi namba 20 imekuwa maarufu zaidi duniani. Ukiangalia ndani ya siku hizi mbili, jezi namba 20 imezungumzwa zaidi kuliko tamasha la Yanga Day ama kuliko kilele cha wiki ya mwananchi. Jezi namba 20 imezungumzwa zaidi kuliko utambulisho wa mchezaji ambaye ni mcheza piano. Ukizungumza jezi namba 20 imevuma zaidi kuliko mchezaji ambaye walomsajili kutokea Ivory Coast, ambaye hata mimi sasa hivi simjui jina. Kwa nafikiri Mwamba Che Malone amevaa jezi namba 20 kwanza ameitangaza. Kwa hiyo kama tunakwenda kuistafu jezi namba 20, moja kwa moja Jonas Mkude anakwenda kutambulika duniani kote, kwa sababu sasa hivi Waturuki kule kwa kina Osman Bey wanaulizana kwamba hivi hii namba 20 ni nani alikuwa anaivaa baada au kabla ya huyu mwamba. Watu wanaulizana kule nchini Hispania, kule Uturuki. Kwa moja kwa moja jezi namba 20 ni jezi maarufu zaidi, kwa sababu ukizungumza Simba sasa hivi kienda Ufaransa, kila mtu anaongea habari za Simba. Wakimwangalia Pape Ousmane Sakho, mchezaji mkubwa, kipaji kikubwa, wanajiuliza wapi tunakwenda kumpata mchezaji mwingine wa level hii. Wanaambiwa nendeni Tanzania, mkifika pale waoneni Simba Sport Club. Na juzi tulipokea ofa kutoka klabu ya PSG. Hii nafikiri bado haijawa, watu hawajatangaza. Walikuja wanaulizia upatikanaji wa mwamba Kondeboy. Lakini walikuja AS Monaco wanamuulizia mwamba Clatous Chota Chama. Walikuja watu Olympique Lyon wanamhitaji mwamba Onana. Lakini kubwa zaidi walikuja Olympique Marseille walituambia wanamhitaji mwamba Jean Othos Baleke kwa pesa yoyote ambayo tutahitaji sisi. Kwa ndugu mwandishi, Simba kwa sasa hivi ni timu moja kubwa sana, sio Afrika, ni timu kubwa duniani. Ndio maana uzinduzi wa CAF Super League unakwenda kufanyika Tanzania. Ukiangalia kwa nini Tanzania, utaambiwa ni kwa sababu ya Simba. Wakati anadondoka hapa, rais wa FIFA alikuta vitu vingi sana ambavyo vinavutia, akatupa sisi heshima kwamba hii Simba nikienda Uingereza naikuta, nikienda Hispania nakuta jina lao, nikienda Argentina nawakuta, na wapeni heshima, nendeni mkazindue mashindano ya CAF Super League. Kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui,
Kitu gani hicho? Nataka nimalize hili.
hii Super League haipo chini ya CAF. Super League imeletwa na FIFA. Wadhamini wakubwa wa Super League wanatokea Saudi Arabia. Saudi Arabia na Afrika ni tofauti, ila CAF walipewa maagizo na FIFA kwamba tunahitaji kutesti mitambo ya mashindano makubwa duniani ya Super League. Nafikiri ilianzia Ulaya, mjadala wake kila mtu aliusikia, inakuja kufanyika rasmi Afrika. Kwa hiyo uzinduzi wa CAF Super League kufanyika Tanzania Sio maagizo ya CAF kutoka Cairo, ni maagizo ya FIFA kutoka duniani huko. Kingine, ukizungumza Simba ni moja ya timu ambayo sasa hivi hatumii nguvu kubwa kujinadi. Simba sasa hivi tunasema twendeni Karume tukachangie damu, tumeona umati umekuja hapa. Tunasema twendeni tukanunue jezi, tumeona umati. Tunasema twendeni tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa, tumeona Platinum imeisha, VIP A imeisha, VIP B tunamalizia hapo. Kwa ndugu yangu, Simba hatuna baya, hatupoi, tunasema unyama ni mwingi sana.
Asante sana.
Eh bana, shukrani sana kaka.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.